16,000, 17,000, 18,000, 19,000, 20,000. Ukiangalia hii kamera unaambia nini watu wa Paka Kumi, mtu wangu Jura? What's up, Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. JKUAT, nimefika katika mitaa yenu. This is Juja. Tuko live katika Kiambu County and this is Bonga Bizna powered by Paka Kumi. And today we meet another young man. Jamaa amejituma sana, alikuwa anaendesha bodaboda, alikuwa amekodisha, akanunua bodaboda yake, and as we speak right now amefungua space yake ndogo, anauza nyama choma. Aliandika email akaniambia, "Mwakideu, please come to Juja and see what I'm doing." Imagine from kurent bodaboda, kununua bodaboda, sasa uko na ka small kibandaski unachoma nyama. Let's find out Raphael yuko wapi. Raphael, tunakujia sasa hii. Mambo, mkoaje? Hapo sawa. Patia reflector huyu na huyu reflector, wapige reflector za Paka Kumi. Hizi kuku zinakaa vizuri. Unapaka maini? Unapaka maini ya kuku eh? Hapo sasa ndo mimi niko kabisa. Wacha tuoshe mkono kwanza. Oe, oe. Njoo tupunguze kidogo. Eh, bwana, niaje nimeosha mkono.
Fresh.
Mambo?
Fresh.
Uko fresh?
Uko fresh.
Niaje kiongozi? Uko poa?
Mimi nangoja usimame ubunge.
Nimeosha mkono jamaa. Sasa unajua nataka kula makuku hapa.
Mimi nangoja usimame ubunge mwanangu.
Ubunge hamna ubunge, hamna.
Ah.
Sitaki siasa. Hamna ubunge bwana.
Simamia.
Oe, reflector ziko wapi? Oe, msiende jamaa, kuna kuku hapa, nitanunua kuku jamaa. Leo nanunua kuku, njoni. Leo nanunua kuku, njoni. Msiende, msiende, msiende jamaa. Nataka tupige picha moja tu hapa. Na huyu ndugu yangu, si ndio? Alafu niwachilie mwende. Msiende jamaa, msiende tafadhali. Mpatie reflector huyu ndugu yangu. Mtafutie reflector huyu. Ah, piga t-shirt, piga t-shirt ile ndo.
Ya? Shika.
Tupige moja safi hapa. Tupige picha moja hatari.
Wekea 35.
Njoo tupige picha moja hapa hatari.
Weka chini.
Tupige picha moja hatari hapa na jamaa wangu hapa. Wewe sawa. Ah, jamaa mnakula tunakula nini leo usiku?
Tunakula kuku leo.
Manake nyinyi ma comrade, comrades bwana, comrades najua hali si hali. Wewe ndio unalisha comrades hapa.
Kabisa.
Sasa unawalisha nini na nini na nini kawaida?
Kuna samosa, smoky, smocha.
Ehe. Ehe.
Niko na kuku na bajia.
Samosa, smoky, smocha, alafu na bajia.
Ha? Bajia.
Mpatie bwana Rafael ndugu yangu. Rafael, piga sasa, piga sasa ile. So umesema smocha, samosa, smoky,
Samosa, smoky, chapo,
chapo,
bajia na kuku.
bajia na kuku.
Yes.
Bro, hii ni restaurant kabisa.
Kabisa.
Hakuna chips hivi na oh, bajia ndio hiyo bajia.
Bajia ndio imesimamia.
So bajia ndio imesimamia chips na chapo.
Eh.
Hey, hii ulianza lini buda?
2023.
2023, huu ni mwaka wako wa pili, wa tatu.
Yes. Yes, ilikuwa August.
Because 2024, 2025, sasa tuko 2026.
Yes.
So huu ni mwaka wako wa tatu hivi.
Kabisa.
Ukipiga pole. Before hii ulikuwa unapiga nini?
Nilikuwa nafanya na boda boda.
Yako ama ulikuwa umekodisha?
Ilikuwa yangu.
Ilikuwa yako. So wewe ulianza na yako huku anza na eh?
Nilikodisha. Nilikodisha kwa muda wa miaka 2.
Ulikodisha kwa muda wa miaka 2.
Yes.
Alafu ukanunua yako.
Eh,
Baada ya kununua yako ukapiga kwa muda gani?
kafanya toka 2016.
2016, hiyo ni miaka mingapi
Miaka 10 na miaka inaelekea 10.
ya bodaboda?
Yes.
Miaka 10 ya bodaboda.
Alafu baada ya miaka 10 ya bodaboda ndo kaanza hii.
Ya bodaboda ilikuwa miaka 8. Sasa na hii miaka 2 niko hapa.
Oh, so miaka 8 ya bodaboda, na bodaboda yako bado uko nayo?
Ndio ile pale.
Ndio hiyo? Unapiga nayo kazi?
Inanibebanga.
Ama inakuleta tu hapa?
Inanileta, na kama nimejisikia kubeba bado niko free.
Lakini sasa hapa ndio home.
Hapa ndio nyumbani.
Hapa ndio umeweka nguvu yako yote.
Kabisa.
Napenda sana hiyo bidii yako kwamba ukitoka kwa bodaboda pia unafanya kitu nyingine kubwa zaidi. So amepiga bodaboda 8 years, baada ya bodaboda sasa amefungua hii. Sasa hii roho yake iko hapa. This is where everything goes. So smocha moja pesa ngapi hapo buda?
Smocha ni 70 ya Bazenga. Na smoky ya kawaida ni 60.
Smoky ya kawaida ni 60.
Yes.
Na smocha ni 70.
Smocha ya Bazenga ni 70.
Ya Bazenga ndo gani mzee?
Ya Bazenga ndio hii kubwa.
Oh, ndio hiyo kubwa?
Hii ndio smoky Bazenga.
Ah, hiyo ni 70.
Yes.
Smocha ya Bazenga. Sasa nani ana calculator jamani? Tuanze na smocha ama tuanze na kuku ama tuanze na nini watu wangu?
Tuanze na kuku.
Tuanze na? Okay. Wale wanasema tuanze na kuku, say aye. Wale wanasema tuanze na smocha, say nay. The ayes have it. Haya, tuko pale kwa kuku. Kuku ni pesa ngapi?
Kuku imeanzia na maini gizzard ni 20 20.
Ehe.
Kuna wings na neck.
Ehe.
Hiyo ni 30 bob.
Ehe.
Na kuna drumstick.
Ehe.
Hiyo nayo ni 50 bob.
50 bob.
Kuna thigh ya 60.
Ehe. Ehe.
Breast ni 70.
Ehe.
Na kuna mguu mzima quarter moja ni 150.
Kota moja ni 150.
Yes.
Mguu mzima. Okay. So hawa macomrade, nini macomrade eh? Sasa macomrade najua lazima wakienda nyumbani wakule vizuri. Macomrade kwanza wakule kota kota, si ndio? Ya kwenda home. Kota kota ya kwenda home na kupika na ugali ama na nini ama na chapa, kila kitu hapa. Hakuna haja ya kwenda home. Hapa tu kota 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 ya macomrade. Mimi niekee maini. Maini eh? Niekee tu maini yangu vizuri. Piga hesabu mama eh? Isikupige chenga. Piga hesabu. Makomre dawa waekee out. Hapa tu kwenye sahani, kama unaweza kuweka kwenye sahani tu hapa. Uko na sahani?
Yes, ni ziko.
Basi tuwekee tu kwenye sahani moja nzuri. Tuchanganyie leo, tuchanganyia maini, kuku. Weka vitu, weka tu, weka chakula tu vizuri. Pesa sio shida, pesa sio shida. Shida ni kukula. Weka tu chakula hapa ya macomrades.
Tengeneza hii katre.
Pesa si shida, shida ni kuku. Shida ni kukula. Shida ni kukula. Sasa
Bajia ni how much?
50.
mpatie bajia eh. Shida mpatie bajia kwa bili yangu. Na nini nyingine unataka mama?
Bajia iko sawa.
Ah, kula bajia na kitu mama. Kula bajia na kitu. Leo macomrades lazima wafurahie. Bajia na nini?
Smoky.
Mpatie bajia na smoky. Inakuwaje baba? Uko fiti? Ni aje? Mambo? Uko fiti? Ah, usiende bila kula kuku jamani. Ah, na niko hapa. Ah, kula kuku. Kula kuku yako hapa. Ah, madhe wapakie waende. Usiende bila kula kuku jamani, na chapo na samosa hapa. Si ndio? Tuko na Rafaeli.
Yes.
Ah. Mwekee kwanza madam, ladies first. Ladies first. Wewe ni comrade? Wewe ni comrade? Oh, uko mwaka gani? Which year? First year. Oh, imagine first year umefika tayari na ushanunuliwa smocha. Ushanunuliwa bajia tayari na smoky. Ukae chonjo lakini sawa, usome kwa bidii eh?
Mwambie alikuwa Juja.
Chukua hiyo na Mwakideu.
Eh?
Ah, hiyo lazima ifike. Hiyo wafikie.
Eh?
Patia ule ama ule anasema anaenda ama.
Yule, wale wanaenda kwa wapi jamani?
Wanaenda haraka.
Lakini wale wa haraka haraka wapatie kipande ya maana, kipande ya maana. Ah, mbona ndogo hivi? Hizo makota kota ziweke hizo makota kota. Ah, sawa.
Sawa.
Ile haraka haraka tu.
Kadhaa.
Hesabu.
Kadhaa, kadhaa. Juguna.
Wacha hivi vizuri.
Hiyo moja.
Wacha hivi vizuri, wacha hivi vizuri. Ile imeiva, lete tukule.
Iko sawa?
Lete sahani ndogo.
Alex Mwakideu.
Mm.
Si ndio huyu mwenyewe.
Sasa? Eh? Waenda, huyu madhe pia mpatie aende.
Nashindwa ni nini?
Eh.
Huyu mwenyewe.
Mm. Leo watu wanakula kwa bili yangu.
Kwa bili yako.
Kwa bili yangu. Sawa mami, eh? Karibu. Na wewe ubarikiwe mama, eh? Asante sana. Brizi usikose. Eh. Unasemaje buda? Mambo? Ladies first, ladies first.
Ladies first.
Mm.
Karibu
Ladies?
Ladies first.
Bas.
Kuku.
Eh. Mm.
Kelea kutoa hiyo bajia.
Very good. Anaitwa Rafael. Asante mama, eh? Mungu akubariki. Mm. Vile kunaendaga. Eh? Hapo sawa, bajia zikuje pia, si ndio? Very good. Very good. Asante mama, eh? Ah.
Hii lazima iwafikie.
Moja baada ya mwingine, moja baada ya Rafael, tuko pamoja, usio na wasiwasi. Ndio ile maini, eh? Rafaeli kama Rafaeli. Baba, nakula maini, nakula maini ndugu yangu. Niko Juja kwa Rafaeli nakula maini ndugu yangu. Niruhusu nikule maini. Wasemaje baba? Nakula maini ya kuku. Na enjoy. Maini ya kuku haitaki tena kusindikizwa na chochote. Ni maini tu. Kilo moja peke yake. Nitakupigia. Nitakupigia. Haya, sawa, asante. Kuna wakati unapiga simu. Rafaeli, uko sawa?
Thank you.
Karibu mama. Ubarikiwe.
Njuguna, ladies first, ladies first.
Hao ladies hawaishi bana.
Why not men?
Ha?
Why ladies first?
Ladies hawaishi.
Why not ladies first? Yeah.
Sasa comrade pia wapate bana. Wanaume pia.
Jameni, jameni.
Sasa wanaume pia wamelalamika.
Wanaume waanze hapa
Wanaume wapate.
Sasa wanaume pia wawekewe jamani.
bana.
Ni wanaume wawekewe.
Unaona hii ladies first.
Hawaishi bana.
Lakini mpatie huyu.
Jamii.
Wewe umeonja hii?
Bana.
Hebu onja usikie bwana. Hebu onja usikie.
Inakaje hiyo? Vuruta.
Ya.
Chukua yote bwana. Mwambia uonje watakuchukua yote.
Hadi
Alex Mwakideu mwenyewe.
Amazing.
Kuna
Hapo sawa.
Sasa tunakuja kwa wanaume sasa.
Eh?
Ndio tuende.
Wanaume sasa.
Wanaume.
Wanaume.
Wacha pewe tu.
kwa serious
Wacha tuende.
Wanaume.
Haya, asante sana.
Karibu.
Ukuje tena kesho.
Nitakuja eh? Mm.
Sasa ni
Sasa wanaume, mamboi wangu sasa. Rafael, asante.
Mimi
Nisaidie serviette kidogo.
Nini?
nataka picha na
Asante.
Nichukue picha jameni.
Sasa nichukue hii moja ama unipe hii basi.
Nichukue picha nikikula.
So unafungua saa ngapi bro?
Nafunguaga saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi.
Yes.
Kila siku.
Yeah.
Mali unaenda kuchukua wapi huwa? Mali yako hii.
Kuna place tunaendeanga kwa mkulima.
Aha. Okay. Ukulima market.
Yes.
Okay. So kila siku unaenda ukulima?
Kwa mkulima mwenyewe.
Kwa mkulima mwenyewe.
Yes.
Oh, ndio maana nimesikia iko fresh kabisa.
Kabisa.
Nimesikia hiyo maini ni fresh.
Fresh kabisa.
So every day unaenda kwa mkulima.
Yes.
Unaenda unachukua mali yako.
Yeah.
Napenda hiyo video. Umeoa?
Yeah.
Umeoa?
Eh, kwa nimeoa.
Eh.
Yeah.
Na mama yuko nyumbani?
Nipe.
Sasa nitakuwa napatia.
Asante sana.
Kwa bili yangu? Nitalipa tu. Ah. Sawa comrade. Pamoja. Enjoy. Sasa hiyo unasonga ugali alafu unaweka supu mingi.
Iko sawa.
Iko sawa?
Hiyo alafu maji.
Hey. Sawa comrade. Umesema hiyo maji kesho.
Kesho.
Sawa mtu wangu. Enjoy, soma kwa bidii.
Picha, picha, picha. Iko sawa?
Sawa.
Yes.
Haya, patia na maboy wangu hawa.
Huyu hapa kwa.
Huyu boy wangu patie. Ehe.
Hapo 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 hapo.
Na huyu boy wangu.
Hapo iko fresh.
Mhm.
Wasina man.
Asina maana. Nani amekufundisha hiyo? Yule Devi. Patie huyu boy wangu.
Very strong. Crack.
Unataka nini mama? Sawa, haina shida. Njoo tupige picha.
Tena upige picha.
Safi.
Halo, hapo hapo.
Hapo sawa.
Sawa.
Hapo sawa. Si kila mtu yuko sawa? Ah, bado haya hawa tatu.
Watatu picha.
Kwa hapo.
Bajia umeweka?
Sawa.
Na smoke moja.
Asante.
Shukrani. Shukrani. Umepewa, umepewa, umepewa.
Yes.
Ndugu wanakutambua hawa.
Sana.
Anatambulika.
Eh. So kuna wale mababi ambao wanakulaga kuku hapa daily.
Eh.
Naona wanakutambua vijana.
Niweke choma.
Niweke choma.
So sana sana nani gani inaenda hapa? Samosa, smocha, chapati.
Samosa sana sana.
Eh, samosa sana sana.
Samosa na kuku.
Na samosa unapika ya nyama?
Napika dengu,
Unapika?
dengu na waru.
Eh, dengu na waru.
Yes.
Hakuna ya nyama?
Ah, kwa saa hii hakuna.
Okay.
Lakini itakuja baadaye.
Na hiyo ndio umesema inaenda zaidi.
Ni samosa, bajia na kuku.
Aha. Bajia na kuku.
Yes.
Haya, nani mwingine? Ah, sawa baba.
Chukue moja sana.
Safi.
Inafaa.
Kabisa. Ehe. Ah, vile inafaa.
Mr. Alex.
Yes.
Thank you.
Karibu. You're welcome. Sasa mambo? Ukoaje? Umekula kuku yako?
No, bado.
Bado eh? Huyu Davido anakuchunga. Huyu ni kijana wa nyumbani.
Hajai tuambia.
Hajai kuangusha?
No, hajai niambia.
Hajai kuambia ni kijana wa nyumbani kwetu?
Yeah.
Huyu ni wa home.
No, I know.
Now you know. He's a good boy. He's a good boy. Huyu namwamini. Huyu namwamini. Ah, what do you mean?
Good boy.
He's a good boy.
Very good boy.
He's a very good boy. Baby, umekula kuku? Oh, ulikuwa unashughulikia baby kwanza. Sawa.
Sawa.
Oh, si baby?
Inawaka kwa.
Huyu Devi mpatie. Anaitwa Njuguna.
Njuguna mwenyewe.
Tuko live kwa Njuguna. Tuko live kwa Njuguna. You know, watu wanakula supper. The sun is about to set. Live from Juja. Ah, wanafunzi jamani. Watoto wangu wa shule, mambo? Mko aje? Mmetoka shule? Ah, basi mkule. Mnataka smocha ama mnataka kuku? Smocha na?
Hakuna
Smocha. Watengenezea smocha.
Maybe smoke. Hakuna zimeisha.
Oh, chapo zimeisha? Ah, basi smoky. Smoky iko sawa? Tengenezea smoky eh. That's what's up. Haya.
Yuko hapa Njuguna.
Naitwa Njuguna. Hapo sawa kabisa.
Barikiwa.
Na wewe ubarikiwe mama eh? Asante. Karibu. Soma kwa bidii. Eh, kabisa.
Asante.
Haya, karibu. Na huyu mwenzako pia. Karibu. All right.
Njuguna.
Piga picha na wewe eh?
Picha picha jameni.
Sasa
Sawa.
Kidogo
ama upike bado.
hapo hapo. Haya, hapo sawa, hapo sawa.
Safi.
Iko sawa, iko sawa.
So Njuguna, imesi hapo iko sawa?
Yes. Iko sawa kabisa.
Eh.
Yes.
Kolo.
So tupige story kidogo.
Ni sawa.
So unasema hii umepiga miaka 2 na hii inalisha familia.
Miaka 2 kabisa.
Mama watoto wanafurahi, watoto wanaenda shule.
Kabisa.
Uko na watoto wangapi baba?
Wawili.
Wawili.
Yes.
Wanasoma vizuri, hawana wasiwasi wowote,
Kabisa. Hawana.
na una enjoy. Sasa stock yako kwa siku ni kama ngapi stock?
Pesa ya kufungua.
Stock ile ya siku ile
Aha. Nikifungua nafaa kuwa na 5500.
ukianza siku na ukifunga siku hiyo, ni mimi peke yangu kwa masikio, sio kila mtu asikie.
Yes.
Ukifunga
Inafaa kuwa 800.
na
Inafaa kuwa 800, 8000.
ado anyoba nipe ngovo. I love it. Watu ni bidii, and this is what Bonga Bizna is all about. I like Njuguna's story. Njuguna alitoka kwa kukodisha bike, kutoka kukodisha bike akanunua bike yake, kutoka kununua bike yake 8 years later ameanza ino biz. Ino biz sahii inampatia way more than what the motorbike used to give. Anyway, bike yako ni ama nile?
Yangu ni
Bike yake ndo hii hapa. Inamleta kazini, alafu pia unaletaga nayo stock.
yeah.
Unaleta nayo stock hapa.
Yes.
Unaweza kuambia nini watu ambao wanapiga biashara ya bodaboda sasa hii? Uliwezaje kutoka kwa bodaboda mpaka hapa?
Kung'ang'ana tu na kufikiria unafaa ufanye kitu kingine hata ukiwa kwa motorbike.
Unaona? Lakini kuna discipline fulani uko nayo. Lazima uwe na discipline, sio?
Ni lazima.
Manake wengi utakuta yuko kwa bodaboda sherehe, bodaboda sherehe kila siku. Wewe uliwezaje kusave?
Kuja kufanya hii biashara, nilikuja nikafikiria nikasema mtu anaitaka saa zingine unaumia. Wakati unaumia utaweza kuendesha bodaboda.
It's true.
Unaweza kuwa hujasave.
Kweli?
Kwa sababu hii biashara ya kufanya kazi ya kila siku unakujaga hivi unakuta yenye unapata ndio unatumia inaisha.
Yes. Kweli?
Kwa sababu unajua kesho nikitokea nitaenda na 100 yako 200, 100 yako 5.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hutakuwa na ile bidii ya kusave.
Yes.
Kwa hivyo ndio nilifika nikaona ni vizuri nianze kufanya kitu kingine yenye si lazima nikuwe hapo.
Okay. Na wewe ukiwa unaendesha bodaboda ulikuwa na sherehe zile kidogo, kuchana nini, kinywaji nini,
Mimi kuchana nikiwa kwa motorbike sijai chana.
ukiwa kwa motorbike hujawahi kuchana?
Sijawahi. Nilikuwa kabla niingie kwa motorbike ndio nilikuwa nimeanzia na ikunishika ile sana.
Okay.
Nilikuwa sasa na ni kama nilikuwa najivuza.
Okay.
Nilitumia miaka kama 2 nikaona hainipeleki mahali.
All right.
Yes.
Na ulikuwa una save ngapi kila siku ndio uweze kufungua biz kama hii?
Ni kuamua, niliamua. Siwezi sema ni kusave kwa sababu bado ukiwa na familia inaweza kuwa gumu sana kusave.
Yes. All right. So
Unakutaka unakuja sasa kwa motorbike, saa zingine tuseme mwanzo ilikuwa ya kukoboa.
yes.
Unaona mwenyewe anahitaji 100 yake 3.
Yes.
Ukimpelekea 100 yake 3 na wewe ubaki na yako ya kukula, ya kulipa nyumba, unaenda hivi unaenda unakuta imeishia kwa hiyo barabara.
Yes. Imeishia pale.
Oh my goodness.
Sasa ikienda.
Sasa na ulioa ukiwa na motorbike ama ulioa wakati umeanza hii?
Nilioa nikiwa na baiskeli.
Ulioa ukiwa na baiskeli.
Yes.
Baiskeli, baiskeli, baiskeli.
Baiskeli.
Ulikuwa una ride baiskeli?
Yes.
Unabeba mtu nyuma?
Vizuri. Eh.
Nimeona baiskeli hapa. You are one of those people.
Siko kwa Yes.
From baiskeli ukaingia kwa motorbike.
Wakati nilikuja huku, kazi yangu ya kwanza kufanya ni ya baiskeli.
Okay.
Yes.
Unabeba mtu nyuma kwa baiskeli.
Vizuri.
Unasokota baiskeli.
Vizuri.
Hiyo ulifanya miaka mingapi?
Kitu kama mwaka moja, baiskeli ikaibiwa, nikaingia kwa mjengo
Ehe.
nikasukuma kidogo kidogo, sasa ndio nilienda kwa motorbike sasa.
Okay. Motorbike sasa ndio ukapiga miaka ngapi?
Motorbike nilichukua kutoka 2014.
Mpaka?
2014, 2015 nikakuwa na kukodisha.
Yes.
Kutoka 2016 ndio nilipata yangu sasa.
All right. Na ulipata yako ulisave mpaka ukanunua ama ilikuwa ni ile ya mkopo?
Nilienda, by the way, ikuwa yangu. Ilikuwa imenunuliwa na mtu akanikodesha ikiwa pikipiki yangu ya pili kwa miaka 2.
Okay.
Sasa venye nilipatiwa hiyo moja, ndio nilikaa nayo mwaka moja na nusu.
Yeah. Okay.
Nikiongea naye akaniambia hii pikipiki kutoka uchukue, nilikuwa nimechukua na chama.
Yes.
Nimeshajilipa. Nimerudisha pesa ya chama na nikapata 40,000 zangu.
Yes.
Kwa hivyo na saa hii naweza iuza na siwezi kuuzia mtu mwingine isipokuwa wewe unaitaka nayo. Kwa sababu hujaniletea mashida hiyo pikipiki.
Yes. Yes.
Ndio aliniambia nimwambie nitainunua pesa ngapi.
Ndio.
Nikamwambia 50,000. Hakubishana. Alisema ni safi, kama ningekujagana niuzie mwingine, singemuuzia hivyo.
Yes.
Lakini juu wewe ndio ulikuwa nayo, hujainisumbua na kulipa nini.
Akakubali. Yes. Yes.
Akakubali nimtafutie hiyo 50,000.
Ukamtafutia within how long?
Akaniambia nimlipe, akaniuliza nitamlipa miezi ngapi, nikamwambia nitamlipa na miezi 3.
Yes.
Na nilifaulu.
Ukafaulu. Sasa ukaikawa ni yako sasa.
Vizuri. Ikawa ni yangu.
Mpaka leo hii ndo hii.
Ndio hii.
Ala. So hii ina miaka mingapi?
Next month inafikisha miaka 10.
Hii 10 years na bado inapiga kazi.
Vizuri.
Napenda sana. Alright, Njuguna, kutoka Paka Kumi, maanake hii ni Bonga Bizna kutoka Paka Kumi, and what we want to do right now, kitu ambacho tungependa kufanya ni kwamba tukusupport, maanake tunapenda watu ambao wanajituma, watu ambao wana bidii maishani. Mtu kama wewe yuko na story mzuri. First of all, asante sana kwa kutulisha, nimeshukuru sana na story yako imetuinspire sana sana sana.
Asante sana.
So mimi nataka nikupige stock yako ya kesho. Umesema stock ni 5500.
Yes.
Nikupige stock ya kesho 5500, nikupige stock ya kesho kutwa 5500, nikupige stock hiyo nyingine. Hiyo itakuwa ni pesa ngapi? Wacha tuangalie pale.
Alex, sijapata bana, nilikuwa nafungulia hawa.
Anaitwa Njuguna. Sasa Njuguna, so kutoka Bonga Bizna na Paka Kumi,
Ndio hii hapa juu. Kama sio.
kwanza shikilia kidogo, shikilia kidogo, shikilia kidogo biashara. Unataka kupatia? Haya, mpatie kwanza. Mpatie kwanza, maanake nimeona unazingatia biashara yako kwanza. Haya, pewa kuku kwanza baba.
Chonjo, shukrani Alex.
Haya, karibu. Asante. So kutoka Bonga Bizna, kutoka Paka Kumi, hii ni 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10,000. Tuko sawa? Ah, tulia, usiwe na haraka. Wewe ni Njuguna na umetufurahisha, tumekula, tumeshiba. Hiyo ni 10,000.
Yes.
11,000, 12,000, 13,000, 14,000, 15,000, 16,000, 17,000, 18,000, 19,000, 20,000. Ukiangalia hii kamera unaambia nini watu wa Paka Kumi, mtu wangu Njuguna?
Mi Paka Kumi naweza waambia wabarikiwe sana na nimeshukuru kunitembelea na kunisupport.
Yes. Karibu. Karibu sana. Na wewe hii 20,000 itakusaidia aje?
Itanisaidia kwa hii business yangu na itanisaidia na mambo zingine mingi sana.
Yes. Okay.
Mtu akiziona anaweza ona ni kidogo, lakini pesa mingi.
Yes. Yes, si ndio?
Yeah.
Mimi nasema asante sana na wewe ubarikiwe sana.
Endelea kusukuma biashara na hiyo bidii yako hiyo hiyo, Mungu akujalie ikuwe kubwa hata zaidi.
Kweli.
Thank you, my brother.
Asante sana.
That's what's up. That's what's up. This is what I'm talking about. This is Bonga Bizna, powered by Paka Kumi, live from Juja. Hii ndo story ambayo tunapenda na hii ndo story ambayo tunafuatilizia kila siku. It is about 20 minutes to 7 p.m. today. Next tunakwenda wapi? Please tell me. Unaweza kuingia pale katika DM yangu kwenye Gmail. Unaweza kuingia katika Instagram, katika Facebook, katika TikTok. Tell me next from Juja, twende wapi? Bonga Bizna, chairman naitwa Alex Mwakideu. See you on the next one. Salute.